Kuonyesha cha kufanya. Maarifa ni nini? Maarifa ni neno linalokuonyesha cha kufanya, na ndo neno la Mungu. Kwa lugha nyepesi anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na maarifa ni neno la nani? La Mungu. Sasa hayo maarifa yana namna gani? Yako yakoje? Maarifa unayotakiwa kuyatumia wewe ni lile neno la Mungu linalokuonyesha cha kufanya, linalokuonyesha pa kupita, linalokuonyesha namna ya kutubu, linalokuhukumu. Ukilisoma linakuhukumu ndani yako. Hilo neno ndio unalotakiwa kulitafuta, mwana wa Mungu. Hilo neno ndio unalotakiwa kulitafuta, mwana wa Mungu, kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na Mungu anataka uwe nayo maarifa, sio yale maarifa ya kusema msomi ya kwamba ana cheti cha udaktari lakini hawezi kupasua. Kuna watu wanasema wameokoka na wana Biblia kubwa na wameshika kila kitu, ila kiukweli maneno ndani ya Biblia hayawaonyeshi chochote wala hayawasaidii. Hatutaki cheti cha daktari ambacho hakimwezeshi kupasua. Tunataka practical, tunataka daktari ambaye anaweza akapasua, na sisi tunataka Mkristo ambaye anaweza akalitumia neno la Bwana likamwonyesha cha kufanya, na akifanya anapata matokeo. Hatuhitaji kama serikali haihitaji watu wa hivyo, Mungu ndo zaidi. Hatishiwi na Biblia kubwa, hatishiwi na sauti kubwa, hatishiwi na sauti ndogo. Anachotaka, shetani haogopi sauti, shetani haogopi staili, shetani anaogopa neno la Bwana ambalo limo ndani yako. Maana neno la Bwana ni moto, maana neno la Bwana ni nyundo, maana neno la Bwana ni upanga. Anaogopa maneno yaliyojazwa ndani yako, mwana wa Mungu. Nataka nikutie moyo tena, usikate tamaa kusoma Biblia, usikate tamaa kwenye ibada hizi, ni mtaji wako wa kesho. Maana hapa kanisani ni station, ni petrol station ya kuchukua maarifa, ni petrol station ya mbinguni, si ya mafuta, ila ni ya neno la Bwana, ila ni ya neno la Bwana, ila ni ya neno la Bwana, ila ni ya neno la Bwana. Utakapobeba hayo maneno ya Bwana, ukayabeba kama mafuta, ukifika kwa adui zako, yawasha hayo mafuta, alafu lipua. Hakuna anayeweza kuhimili moto wa petroli. Sasa moto wa neno la Bwana ni unawaka zaidi ya moto wa petroli. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome kitabu cha Isaya 5 mstari wa 13 natosha, ila wewe andika mpaka wa 14. Isaya sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Mwana wa Mungu, naomba unifuatilie vizuri. Kuna kitu sisi watumishi kinatuumiza sana. Kati ya vitu ambavyo sipendagi ni kumwombea mtu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na akatoa na sadaka, alafu maisha yake hayabadiliki. Huwa inaniuma sana. Jesus, sura ya 5 mstari wa 13, nisikilize vizuri. Anasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Sikiliza tena, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Wamechukuliwa mateka kwa kukosa nini? Kwa kukosa kuwa na maarifa. Amen. Na watu wao wenye cheo wana njaa. Unaona sasa? Kumbe watu wanachukuliwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa kama una maarifa, neno hilo litakuonyesha jinsi ya kuwakwepa watekaji. Anasema watu wangu wamechukuliwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Maana yake wangekuwa na maarifa ambalo neno la Mungu lingewaonyesha jinsi ya kukwepa. Na ndio maana Paulo, kwa kuwa alikuwa na neno la Mungu, kuna wakati vita ilipofika shingoni, hakuomba, ilibidi anyamaze, ilibidi atoroshwe kwa kuwekwa ndani ya kikapu.
Litakuambia hapa sema, litakuambia hapa omba, litakuambia hapa imba tu, litakuambia hapa nishukuru tu, litakuambia hapa nena kwa lugha. Hilo ndo neno la maarifa, linakuonyesha cha kufanya, sio kuwa na Biblia isiyokuonyesha cha kufanya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Kahama mnaopata neema ya kusikiliza semina, msifate kwanza miujiza, lifate kwanza neno la Bwana ili tuonyeshe jinsi ya kutunza muujiza na jinsi ya kufanyia muujiza. Ukishaupokea ufanya fanyaje? Kwa sababu kuna miujiza mingine inaachiliwa, wewe unaanza kuitumia muda huo, kumbe wakati wake bado. Lazima.